Nataka nikwambie kitu kimoja, usiogope kuanzia hapo ulipo. Usifocus na ambacho hauna, focus na ulichonacho sasa. Kupitia hicho ulichonacho, Mungu anaenda kukuinua. Wakati wote Mungu akitaka bahari igawanyike mbele yako, anauliza una nini mkononi mwako? Alimuuliza Musa, una nini mkononi mwako? Akamwambia na fimbo. Biashara yako ya mapera ulionayo yenye mtaji wa shilingi 20,000 ndio fimbo ulionayo. Ukiinyoosha mbele za Bwana namna hii, bahari ya umaskini inagawanyika. Kuna watu mlitaka kutupa fimbo zenu. Kuna wengine hata unajuta unasema Mungu, li biashara libaya ili niko nalo. Kuna mwingine hata akienda akijiangalia usoni anasema Mungu, angalia ulivyokosea kuniumba, umenipa machunusi makubwa. Let me tell you, hivyo ulivyo, appreciate yourself. Mungu amekuumba katika staili yako mwenyewe. Usijaribu kuwa kama fulani. Wewe ni bidhaa muhimu ya Mungu. Ndio maana hapa kanisani ukiwaangalia wote hakuna mwenye pua kama ya kwako. Jikubali. Unakutana na wadada wengine wanahangaika sasa, mimi Mungu umeniumba mnene sana, bora hata ningekuwa mwembamba. Mwingine anasema umeniumba mwembamba sana Mungu, niongezee unene. Let me tell you, anatakiwa kukupenda wewe, anapenda wanene. Na Mungu kama amekuumba wembamba, baki hivyo hivyo, wa kwako anapenda wembamba, hata kama wewe ni cheusi kama